Naitwa Ridness Genana. Karibu tena katika kipindi chetu cha msimu wa pili ambapo tunazidi kusonga mbele tukiwa tunakuletea vitu vizuri vitakavyokuelimisha na kukufundisha. Leo tutakuwa na mgeni, utapata kumsikia wewe mwenyewe, mimi sitakuwa msemaji mkuu. Karibu sana.
Asante mama.
Watazamaji wangependa kukufahamu, wewe ni nani, umetokea wapi na umetuletea nini katika kipindi chetu cha leo?
Ah, okay. Okay, okay. Majina yangu wanavyoniita, na siwezi kujiita mwenyewe.
Eh,
Wananiita Emmanuel Makwaya, maarufu sana Mwalimu Makwaya.
Mwalimu.
Mwalimu, ya, ni mwalimu ya, kwa asili mimi ni mwalimu. I'm proud, najivunia kuwa mwalimu. Nasoma chuo cha uhasibu Arusha, Institute of Accountant Arusha.
Mm.
Shahada ya uchumi na usimamizi wa fedha, kimombo wanasema Bachelor in Economics and Finance.
Wow.
Na huu ni mwaka wangu wa mwisho chuoni pale kuchukua hiyo shahada ya uchumi na usimamizi wa fedha. Nafikiri kwa hayo machache, lakini pia ni msemaji, ni mhamasishaji, unasema motivational speaker, ni mwalimu, napenda kuongea na vijana, napenda, lakini pia ni mwandishi.
Yeah. Mm.
I'm author, ni mwandishi, napenda kuandika na naandika, lakini na mambo mengi nayoyafanya ni kuandika sana sana kuhusu jamii yangu inayonizunguka na vijana kwa ujumla, kwa sababu siku zinavyozidi kwenda waandishi wa Kitanzania wanazidi kupotea baada ya watu kutamani sana sana kusoma vitabu vya nje na maandishi ya nje ambayo sio mabaya, lakini mengi hayaelezei uhalisia wa nchi yetu na jamii nzima iliyotuzunguka.
Mm.
Kwa hiyo ni moja ya sababu iliyonifanya nipende sana kuandika, lakini pia kuwa mhamasishaji katika mambo mengi tu ya vijana na kijamii yanayoendelea katika nchi yetu tangu nikiwa mwanafunzi.
Wow, kazi nzuri sana.
Asante.
Wapenzi watazamaji, tumezoea kuwa na wanafunzi kutoka Mount Meru University, lakini katika msimu wa pili wa Stars in Campus tumekuletea Mwalimu Makwaya kutoka IAA.
Makwaya.
Atatueleza ulitoa wapi wazo lako la biashara, ulifikiria nini kuwa na wazo hilo la kuandika vitabu?
Ya kuandika vitabu na kuongea.
Mhm.
Unajua, moja ya kitu ambacho naweza nikasema nilitoka mbali ni mama yangu.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo amenifundisha na namshukuru sana ni kusoma vitabu. Ya kwenye kusoma vitabu kuna mambo mengi ambayo unaweza kupata. Nimeanza kusoma vitabu nikiwa bwana mdogo sana, na jinsi ninavyozidi kukua, jinsi ninavyoendelea kupanda vidato kutoka shule za msingi naingia shule za sekondari mpaka nafika chuoni.
Mm.
Moja ya vitu ambavyo niliviona tumevikosa kama Watanzania ni waandishi, sana sana waandishi wanaotoka chini. Maandishi ni moja ya biashara nzuri sana, watu wengi hawajui, lakini sio biashara, unaiathiri jamii yako moja kwa moja, haupitii sehemu nyingine yoyote.
Mm.
Kwa hiyo kama nilivyokwisha kusema, maandishi, tuko vyuoni na kinachotuleta shuleni sio kitu kingine zaidi ya maandishi. Tofauti kwamba najua yale ni mavitabu, naingia library, tunaingia maktaba, mwalimu ameingia na kitabu hiki na kile, lakini biashara ni ile ile, ni maandishi.
Mm. Mm.
Huwezi ukatenganisha shule na maandishi. Lakini tunathamini sana maandishi ya nje kuliko maandishi ya kwetu. Kwa mfano, tuna waandishi wengi ambao wamefanya mambo mazuri sana, lakini sasa hivi kazi zao zinapotea na tunakosa watu ambao wanaweza kaibuka na kufanya hizo.
Mm. Yeah. Ukaziendeleza.
Sasa baada ya kugundua hilo, nikasema mimi kama mimi nitatumia kalamu, nitatumia maneno ya kinywa changu kuiathiri jamii yangu, nikianzia kuwa chuoni mpaka napoingia kwenye jamii. Kuna mitandao mingi sana ya kijamii sasa hivi, lakini vinavyoandikwa humo ni mambo mengi ya kipuuzi, havijengi ile jamii yetu.
Safi sana. Mm. Havijengi.
Kwa hiyo utakuta mtu anasoma leo, ni rahisi kusikia mambo ya udaku, fulani kamfumania fulani, fulani katembea na fulani, na tunavishadadia hizo habari na tunashadadia watu wanaoziandika hizo habari, lakini kiukweli zinakusaidia nini? Kwamba fulani kamfumania fulani, nini kinafuata baada ya hapo? Hicho kitu kanifanya nipende sana kuandika.
Hakuna.
Hata ukipitia kwenye ukurasa wangu wa Facebook utakutana na vitu ninavyovisema, ndio vitu ninavyovifanya.
Safi sana. Mwalimu Makwaya, kume vijana wengi wamekuwa wanashindwa kuthubutu, hasa wanafunzi, kwa sababu ya kuhofia kwamba nitawezaje kuthubutu na sina mtaji.
Ndio.
Wewe ulianza na mtaji?
Ya, unajua kitu chochote cha kwanza huwa ni nia.
Mm.
Nia ni kitu kizuri sana.
Mm.
Nia inakutengenezea kitu kinaitwa shauku, au wazungu wanasema passion.
Mhm.
Shauku, ukiwa na shauku na nia unaweza ukafanya kitu chochote duniani hapa.
Kabisa.
Chochote. Kwa sababu hicho ndio kinachofuata hela. Kwa sababu mwanzoni hakukuwa na pesa.
Yeah.
Pesa zimekuja sasa hivi. Sasa watu wanakimbiza pesa kuliko kukimbiza vitu ambavyo vitafanya pesa iwakimbize wao wenyewe. Sawa, kwa mfano, wakati naanza kuandika, sasa hivi nina mwezi kama wa 9 wa 8, sijawahi kuruka hata siku moja, huwa naandika ujumbe mmoja Facebook na kwenye WhatsApp na nazisambaza tu.
Kabisa.
Zile jumbe huwezi amini kwamba zimenifanya natembea sehemu nyingi sana kwenda kuongea na vijana, kwa sababu watu walisoma tu sehemu fulani, kuna mtu anaandika vitu ambavyo vinatujenga. Leo naweza kukuambia kwamba kwa sababu tu ya kuandika hizo jumbe kwenye Facebook, ni wiki ijayo nitakuwa Iringa kwa ajili ya kuongea na vijana.
Yeah. Safi.
Baada ya hapo nakwenda Dar, nitarudi wiki moja chuoni, nitakwenda Tanga, nitatoka Tanga nitakwenda Morogoro, nitarudi Arusha, nitakwenda Dar, alafu nitakwenda Dodoma.
Wow.
Kwa mpaka mwezi wa sita, yani miezi yangu miwili, utaanza kuangalia kwamba ratiba yangu imekaa imepangilika. Lakini nilianza kuandika na ile shauku yangu ya kuandika kwa ajili ya kuiathiri jamii. Watu wengi wanapenda kufanya vitu vya mwanzoni ambavyo vinaonekana, na vitu vingi ambavyo mwanzo vinaonekana huwa vinasumbua sana kwenye kupata hata mitaji. Na watu wanapenda kupata mitaji mikubwa kabla hawajaweza kufanya vitu vidogo. Ukiweza kufanya kitu kidogo, unaweza kufanya kitu kikubwa.
Yeah.
Kwa kwangu mimi usijai kuona kama mtaji ni tatizo, ila tatizo ni ufahamu wa watu.
Kabisa. Ideas.
Ukiubadilisha ufahamu, unaweza kufanya kitu chochote hapa duniani.
Safi sana. Nimeona ratiba yako unaenda mikoa mbalimbali, unapata fursa za kuzunguka katika sehemu mbalimbali.
Ndio.
Hiyo haiathiri masomo yako?
Unajua mwanadamu ameumbwa na uwezo wa kufanya vitu vingi kuliko yeye anavyofikiria. Vitu vingi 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 sana. Kuhusu ratiba ni moja ya swali ambalo mtu yoyote ambaye amefika viwango fulani au amefanikiwa ni moja ya kitu ambacho watu wanapenda kujua yani. Kwa sababu hamna aliye tajiri wa muda na hamna aliye maskini wa muda. Wote tunapewa masaa 24, siku 7, wiki 52, 360 na ngapi hiyo tunatimiza huo mwaka. Kwa hiyo ninachosema kwamba muda wote, hamna tajiri, hamna maskini kama nilivyokwisha kusema. Sasa basi unaitumiaje masaa yako 24 ambayo umepewa kwenye siku 7 kwa wiki? Ni wewe kuamua kufanya hivyo. Kwa sababu ubongo wa mwanadamu ni sehemu ndogo sana inayotumika. Wanasaikolojia wanakuambia yule genius anatumia asilimia 15 tu ya akili yake aliyokuwa nayo. Sasa fikiria asilimia 15 zinabaki ngapi hapo nyuma? Kwa hiyo ni uvivu tu wa kufikiri na ule uwezo wa kuthubutu kufanya kitu. Kwa hiyo masomo sio shida. Shida ni ufahamu wako. Ufahamu ukibadilika utafanya chochote. Kwa mfano, nimesema kwamba naweza nikatoka wiki ijayo natakuwa niende Dodoma, naenda kuongea na watu. Nitoke sijui niende Iringa, nitoke niende Dar na narudi nasoma. Kwa hiyo kama nikichukua risala langu limoja la kusoma, nitalitumia kusoma ipasavyo. Wakati wewe unakwenda klabu, mimi kuna kitabu ninakisoma na nakisoma kwa sababu kesho kesho kutwa kuna watu natamani sana kila siku unafurahia kuwaona kwenye TV, lakini mimi najitengeneza ili wewe unione kwenye TV. Kwa hiyo muda ambao wewe unacheza, mimi nitakuwa kwenye daladala nasoma zangu kitabu. Wakati watu wengine wanapata tabu, sijui foleni, sijui nini, nimeshikilia kitabu nasoma. Kwa muda ni jinsi tunavyotumia, kwa sababu hauwezi ukasoma masaa 24, hauwezi ukacheza masaa 24.
Kabisa.
Nitaangalia movie, naangalia movie kama wengine, na enjoy kama wengine, naingia darasani kama wengine, lakini muda wangu unavyoupata unakuwa very fixed. Kuna wakati nikasema chuo ratiba zikawa zinaingiliana, nikasema sasa ratiba yangu itakuwa ya kwanza, ya chuo inafuata. Kwa hiyo kwa sababu ratiba yangu naiheshimu, nitaiheshimu ya chuo. Sasa hapo na wanafunzi wengi hawapendi, yani huwa hawapendi kujitosa au kujitoa. Nilijiwekeaga kanuni mwenyewe, kwa mfano, siwezi kuingia darasani nikikuta mwalimu ameingia, hata kama mwalimu huwa hazuii watu. Siingii. Kwa hata kama nikimkuta tu mwalimu kaingia darasani, nageuza zangu narudi bwenini. Kesho nitawahi. Sasa watu wanapenda, tunafundishwa kila siku time management, time management, lakini kiukweli huwa tuna manage matendo yetu yaendane na muda, kwa sababu muda ni fixed.
Yeah.
Kwa nataka kufanya nini na nini na nini. Na niliwahi kuandika ujumbe kwenye, mtu anaweza akapitia kwenye wall yangu ya Facebook, nikasema kwamba natamani mtu uishi miaka 3 mbele. Ukiniuliza leo kwamba mambo gani unatamani ufanye miaka 5 ijayo, nitakwambia mambo ambayo natamani nifanye miaka 5 ijayo nayafanya sasa hivi. Na mengi, na ndio maana nikitoka hapa chuoni naingia mtaani, kuna vitu vingi sana nishavifanya. Kama nikiwa mwanafunzi ninaweza kusafiri zaidi ya mikoa 5 kwa mwezi na bado nasoma na sifeli. Kwa nini wewe ushindwe? Kwa hiyo muda sio changamoto kubwa muda, ila ni wewe kucontrol huo muda au matendo yako kwenda kwenye huo muda ndio tatizo.
Mwalimu Makwaya, ni jinsi gani mpaka sasa hivi umenufaika na career yako hiyo ya uandishi wa vitabu?
Ndio. Ya kwanza, moja ya furaha yangu ambayo ninayo ninapoongea na mtu au mtu anaposoma article yangu au kitu changu chochote hapo akabadilika, kwangu ni faida kubwa sana kuliko ambavyo unaweza kufikiria yani.
Sana. Yeah.
Na ziko nyingi, ziko nyingi zimenitengenezea kujuana, kufika sehemu mbalimbali. Kwa mfano kama yani ya connection kubwa, tangu nikiwa mwanafunzi kwenye nchi yetu sijafika mikoa miwili tu kwa kuongea tu na kuandika, yani ni kitu hicho ambacho sijafika.
Connection, yeah. Wow.
Nyinyi wenyewe mmenitafuta mimi, sikuwatafuta yani.
Kabisa.
Kwa hiyo kila unachokifanya kuna faida mbele. Na watu wengi wanatamani Wanatamani kupata faida za hapa mwanzoni, ndio maana wanashindwa kuanza vitu vingi kwa sababu wanataka kunufaika hapa. Ila sikudanganyi, miaka 5 10 ijayo, Makwaya unayemsikiliza sasa hivi hatakuwa huyu ambaye unamsikiliza sasa hivi, atakuwa ni mwingine, kwa sababu kila kitu anasema, hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Kabisa. Mchicha.
Wachina wenyewe na methali yao wanakuambia safari ya maili 1000 ilianza na hatua moja. Kwa hiyo ile kuanza unajikuta tunajuana na watu wengi. Leo niko Mount Meru University hapa, lakini nimetoka zangu Uhasibu huko, kesho nitakuwa sehemu nyingine. Na ni watu gani watakuwa nitafuta? Nishawaambia watu, hata ukipita kwenye wall yangu huwa simtagi mtu.
Yeah.
Lakini kitu chochote kizuri huwa kinatafutwa. Nasoma uchumi, kwa najua kitu kinachoitwa scarcity au adimu.
Yeah. Mhm.
Ili utafutwe lazima uwe adimu. Tunasoma kwenye uchumi, nasoma uchumi. Nimesoma uchumi tangu advance. Pesa leo inatafutwa kwa sababu haipatikani. Sasa ili utafutwe lazima usipatikane. Cha muhimu jiongeze thamani. Unajiongezaje thamani sasa? Hiyo ndio changamoto wengi ambao hawawezi. Soma sana. Soma sana vitabu. Sikiliza sana watu walioendelea. Angalia sana, pata muda wa kutafakari, pata muda wa kufikiri. Unajua wenzetu walio nchi zilizoendelea wana uwezo mkubwa sana wa kufikiri, wana uwezo mkubwa sana wa kusoma. Ni kitu cha ajabu sana kumkuta mzungu anasafiri bila kitabu. Yaani unaweza kuwa ni muujiza ni kumkuta anasafiri bila kitabu. Lakini sisi leo anza toka tu hapa Arusha nenda Dar es Salaam pale.
Ni vigumu.
Gari zima mtu anapiga usingizi yani kutoka Arusha mpaka anafika.
Au ameshika Ijumaa.
Akifika hapa ameshika gazeti lake moja la udaku pale ndo anaingiza hivyo vitu fulani kamfumania fulani, nani sijui nini, cheni ya walotembea na huyu na huyu na huyu, wakati kesho hajui kwamba anatakiwa yeye. Na siwadanganyi, maisha yanavyozidi kwenda yanazidi kuwa magumu. Kwa hiyo wale watu wanaojichimbia, wanajitengeneza thamani, wanakuwa adimu. Na unapokuwa adimu lazima watu watakutafuta. Lazima watu watakutafuta. Kuna sehemu nyingine huwa naitwa nashangaa watu wamejuaje yani kwamba unapigiwa simu na mtu, tafadhali samahani mwalimu Makwaya, naomba uje uongee na vijana na hivi na hivi.
Yeah.
Kuna siku moja nimekaa chuoni nikapigiwa simu na chama kimoja. Wakawa na uchaguzi, wakamwambia tafadhali naomba uje tufundishe kuhusu mambo ya uongozi. Na nikaanza kucheka mwenyewe nasema da, yani umejichimbia lakini bado watu wanafanya nini?
Wanakutafuta.
Wanakutafuta. Kwa hiyo tatizo sio kujipeleka. Watu wengi wanaojipeleka na kujionyesha hawana thamani.
Yeah.
Na kwa sababu hawana thamani, hamna anayewahitaji. Ila watu wote ambao wameuathiri ulimwengu, wameathiri dunia ni watu adimu, hawaonekani, hawapatikaniki kirahisi. Na ndio maana wanaweza kumanage muda wao. Kwa sababu wakati wewe unapiga soga, wakati wewe mnabishana mambo mengine ambayo sio kubishana, yeye amekaa sehemu fulani anajitengeneza. Nimekaa sehemu fulani naandika. Kwa mfano, kila siku mimi naandika, kila siku naandika, kila siku nauliza, kila siku nafikiri, kila siku na file, kila siku. Kwa sababu gani? Nikifanya leo, kesho, kesho kutwa, baada ya mwezi mmoja, sio yule yule mtu. Ni sawa sana kukata mti mkubwa, wanakuambia ili ukate mti mkubwa kwa muda mchache, noa shoka lako kwa muda mrefu. Sasa sisi wengi tunalo shoka sawa, tunalo, lakini ni butu. Muda wa kukaa kulitengeneza na kulinoa ndio wengi hatutaki. Alafu leo tunataka tuwe masuperstar, tunataka tuwe wanamuziki wakubwa, tunataka mfano tu Whitney Houston, yule mwanamama kabla hajafanya show alikuwa anaweza kukaa peke yake masaa 8.
Mm.
Anatafakari tu show yake iendeje. Leo sisi unatoka tu nyumbani kwako huko unaingia kwenye show afu unataka watu wakufurahie. Kuwa adimu, jitengeneze, utafika huko.
Yeah.
Kwa hiyo manufaa yanakuja hapo. Ukishakuwa adimu, sio adimu yani umekaa tu sehemu unalala, maana siku hizi watu wanalala kuliko vitu yani.
Mm.
Anachapa usingizi mtoto kuanzia kwenye masaa 24, masaa 10 analala.
Lala.
Anakaa kiukweli huwezi kufika kokote.
Amenigusa.
Yani hapo ndo tunapochemshaga watu wengi yani. Tunatamani kufanya vitu vikubwa lakini hatuna muda wa kuvitengeneza ili tupatikane. Tukishapatikana manufaa yanakuja. Na manufaa ya kwanza ya ukweli, maana halisi mimi maana yangu ya mafanikio, nikifanikiwa mimi ifanikiwe jamii.
Mhm.
Hapo ndo naita mafanikio.
Yeah.
Lakini nikifanikiwa mimi jamii inayonizunguka haijafanikiwa, kwangu sio mafanikio.
Bado.
Yaani hata uwe bilionea kiasi gani, yaani hata uwe bilionea kiasi gani, kama huna uwezo wa kutoa shati na kumpa mtu, wewe sio tajiri. Tunakuwa na watu wanakaa wanakuwa na pesa zimefanya nini, lakini jamii inayowazunguka hawafaidiki na kitu chochote. Huo sio utajiri, huo ni ulimbukeni. Na ndio umejaa katika nchi nyingi za Kiafrika. Tunapenda tuwe na vitu vingi sana, tuwe na vitu vingi sana. Sasa hivi pata picha kwamba mwembe na wenyewe ungekuwa unaamua kukaa na maembe yake yani. Ungekuwa unaamua kukaa na maembe yake, nani angeufurahia mwembe? Ila leo tunaufurahia mwembe kwa sababu maembe yanadondoka na tunayala, unayatoa.
Watu wanakula. Yeah.
Au kwa mfano, labda nikutolee tu mfano. Hebu vuta pumzi ndani wewe. Muda mrefu, yaani usitoe, yani vuta tu. Kwa nini huwezi kukaa muda mrefu umevuta pumzi yako tu ndani hivi? Kwa sababu maana ya maisha na mafanikio Ni kuingiza na kutoa.
Kutoa.
Hiyo ndio maana mafanikio na maisha kiujumla. Sasa watu wengi tunapenda tu kuingiza, tunaingiza, hatupendi kutoa. Kwa hiyo mimi ninavyotoa, alafu kuna mtu fulani anabadilika, kwangu ni mafanikio tosha.
Safi sana. Kama hamna ambaye amepata kitu basi ana matatizo. Mwalimu Makwaya, ni changamoto gani unakutana nazo?
Ndio. Changamoto kubwa naweza kusema nakutana nayo na kwanza inabidi tujue changamoto ni nini, yani maana watu wengi tunaulizaga hilo swali alafu tujue changamoto ni nini. Labda niseme changamoto ni kitu chochote ambacho unaweza kaona kama kinakuzuia, si ndivyo?
Yeah, usisonge mbele.
Usisonge mbele, yani kwamba usiendelee mbele, usifikie lengo.
Usifikie lengo ya.
Kiukweli mimi changamoto yangu kubwa ni mimi mwenyewe.
Ha?
Yaani hiyo ndio changamoto yangu kubwa yani. Kwa sababu kuna sehemu nataka nifike. Kwa hiyo ili nifike, kuna vitu lazima niviache kuvifanya, kuna vitu lazima niache kuvifikiria, kuna vitu ninatakiwa yani nisiwe hata kuvitazama.
Kabisa.
Yani mimi sio kila kitu nakiangalia, sio kila kitu nasoma. Kwa hiyo kuna wakati mwili labda unaweza kugoma, ndio unachangamotisha.
Yeah.
Lakini changamoto nyingine zote kwangu ni kama njia. Kuna mwanafilosofia mmoja na mcheza mpira anaitwa Bruce Lee aliwahi kusema kwamba kwake yeye anasema limitation yake ni having no limitation. My limitation is having no limitation. And no way are the way. Kwamba pale ambapo hakuna njia ndio kuna njia. Na ambapo kunaonekana kuna mpaka ndio mpaka. Sasa changamoto hizo ambazo tunaziita ndio za kuzifurahia. Kwamba unasema watu wanakuona hufai, watu wanakuona leo huuzi, watu wanakuona leo unaongea pumba, watu wanajitahidi wanataka ufike sehemu fulani. Leo watu wanakuona kwamba umesema kitu fulani, wanakuona unapoteza muda.
Yeah. Unapoteza muda.
Hizo ndio vitu vizuri vya kuja yani. Na ukizikosa hizo hauwezi kufanikiwa. Yaani ukizikosa hizo watu wanaokupinga pinga, yani wale ndio wazuri. Mimi nawaambia watu unavyonipinga unanifanya nizidi kufikiria yani. Kwamba kesho ninavyoandika nawaza huyu mtu atapingia wapi hapa. Kwa hiyo kwangu unani shape, unanitengeneza niwe vizuri. Unavyoponda kazi zangu ninazozifanya, unavyoponda maandishi yangu, kwangu nasema wow, mpaka umeponda maana yake umesoma. Kwa hiyo kwangu sio changamoto kama watu wengine wanavyoifanya yani.
Stars in Campus. Mwalimu Makwaya, kumekuwa tumeona wanafunzi wengi sasa hivi wanaibuka kuanza kuandika vitabu.
Ndio.
Kazi yako ina tofauti gani na kazi nyingine za waandishi wenzako?
Okay. Moja ya kitu ambacho tunapata changamoto kubwa ya watu ni kujitofautisha na wengine. Mtu huwa anajitengeneza leo, ukisikia mtu anaitwa Ben Mtobwa.
Yeah.
Yaani mimi hata kama hajaandika jina, nikisoma kazi yake najua huyu ni Beni. Nikisoma mtu anaitwa Shaban Robert, hata kama hajaandika pale jina najua hii kazi ni ya Shaban Robert.
Yeah.
Hicho kitu kikanilazimu na mimi kutengeneza namna ya mimi jinsi ya kuandika.
Yeah.
Ukisoma article zangu, jumbe zangu, vitabu vyangu vingi vimekaa kwa mtindo wa mashairi. Yaani natunga mashairi, ni moja ya vitu ambavyo nafanya.
Wow.
Kwa na ukianza tu kusoma mpaka sasa hivi kuna watu wengi huwa wana copy. Kwa mfano ukiingia Facebook watu wanachukua message zangu, mwisho huwa naandikaga Mwalimu Makwaya to be to do. Huwa wanaikata ile alafu wanaweka jina lao. Lakini cha ajabu watu wananitumia, ambia bwana, yaani nimesoma tu nikajua huu sio mwandiko wa Makwaya. Yaani automatic kwamba watu washajua tu huu mwandiko ni wa mtu fulani.
Yeah.
Na watu wengi hawapendi hicho kitu. Kwa hiyo wanajikuta wanaishi, kwa nini uishi copy wakati wewe umeumbwa wewe mwewe kama wewe, hakuna mwingine zaidi ya watu bilioni 7 duniani wakipangwa yani mstari hapa, hamna atakayefanana na wewe hata mmoja.
Kucreate
Hata mngekuwa mapacha, you are unique. Yaani wewe kuumbwa kwako tu you are unique. Kwa hadi kuwaza kwako lazima kuwe unique. Kwa hiyo ukisoma kazi zangu automatically utagundua tu huyu ni Makwaya, huyu ni shemeji, huyu ni fulani.
kabisa.
Kwa nini? Tumejitengeneza, tengeneza ile identity. Na kutengeneza haichukui kitu kimoja, inachukua muda mrefu sana. Tangu nimeanza kuandika sasa hivi ni zaidi ya miaka, karibia zaidi ya miaka 10 mimi naandika tu. Na kipindi hiko watu hawajui hata kazi zangu, lakini sasa hivi watu wanaanza kujua hivyo. Mtu anajua labda umeanza jana, kumbe umechukua muda mrefu sana kujitengeneza kuwa hivyo ulivyo.
Umesema unasoma uchumi.
Ndio
Elimu yako inakusaidia vipi katika kazi yako hiyo?
katika kazi hiyo. Okay. Duniani kwanza kila unachokifanya je ni uchumi, kama wanasayansi wanavyojivunia science, na mimi najivunia uchumi.
Yeah.
Yaani kila unachokifanya ni fedha, ni pesa, ni pesa, ni pesa.
Uchumi.
Maneno ni pesa, hichi tunachokifanya hapa ni pesa, kila kitu ni pesa. Kwa hiyo elimu yangu ya uchumi naichukua na naingiza kwenye naitafsiri ya mimi kwenye kile ninachokifanya. Kwa mfano, nilizungumzia kuhusu kitu adimu. Scarcity ni neno la kichumi, lakini nimechukulia ile adimu kunitengeneza mimi, kuitoa kwenye pesa au nini, nimeleta kwangu mimi kwamba la, ili watu wanihitaji lazima niwe adimu. Kwa mpaka hapo tayari nimeapply uchumi kwenye ninachokifanya.
Yeah.
Kwa kitu chochote unaweza kukifanya.
Safi.
Sema changamoto kubwa kwamba tunasomeshwa elimu zetu nyingi za kukalili, ila kikubwa unasoma Ili ufahamu wako utanuke na kuweza kufikiri. Kwa hiyo shule yangu inanitanua uwezo wa kufikiri, inanitanua uwezo wa kutoa mambo na kuwaza kiupana zaidi.
Kabisa. Safi sana. Tuambie, jamii yako inakuchukuliaje? Marafiki zako, familia yako, wanafunzi wenzako, jamii yako kwa ujumla?
Yaani katika vitu ambavyo yani mimi naona nachukulia ni kama mtu mwingine yeyote yule. Ingawaje napataga changamoto, kuna sehemu unaweza kaenda watu wanafikiria wakisikia Mwalimu Makwaya anajua bonge la mtu. Yaani wanasikia Mwalimu Makwaya anajua bonge la mtu, afu na kuna sehemu nyingine wananiongelea na mimi nipo, lakini sio kitu lolote, kwa sababu watu wanategemeaga ukifanya jambo fulani kuna maisha fulani utakuwa nayo, yani kuna maisha fulani utakuwa nayo. Lakini tuna mtu ambaye amepita Tanzania ambaye anaweza kawa mfano mzuri. Mwalimu Nyerere alikuwa ni rais, lakini alikuwa na uwezo wa kukaa anacheza bao.
Yeah.
Ni rais lakini ana uwezo wa kuendesha baiskeli. Anakaa hivyo. Kwa ni mtu wa kawaida tu, jamii inachukua kawaida tu yale anayoyafanya, kwa sababu mimi huwezi kuniondoa kwenye jamii, na nilisema mafanikio, napofanikiwa mimi maana jamii inafanya nini? Ifanikiwe. Kwa hiyo huwezi kunitenganisha na jamii nikaonekana wa ajabu. Hata hapa nilipo ni kawaida tu.
Maana niliambiwa Mr. Makwaya nilikuwa napata picha kubwa. Labda ushauri wako kwa vijana ambao wamekuwa hawajishughulishi, wanaamini kwamba huwezi kuchanganya masomo na kufanya shughuli nyingine, unawaambiaje?
Yaani kwa upande wa vijana, moja ya kitu naweza kusema, pamoja kwamba tunaweza tukailaumu serikali na yenyewe kuna sehemu itakuwa ifanye sawa, tunaweza tukalaumu familia zetu kwamba tulikotoka kule, tunaweza tukalaumu mifumo, ila kiukweli vijana wengi wa Kitanzania ni wavivu.
Yeah. Kabisa.
Yaani ni wavivu mpaka kuliko neno lenyewe uvivu. Vijana wengi sana wamekuwa wavivu kiasi kwamba tutolee tu mfano shuleni, tuko vyuoni, tunajiita mastaa vyuoni. Sasa mwalimu aseme tukasome kitabu fulani labda hata peji 10 tu, watu wataanza kuguna na kung'aka. Lakini wanataka nini? Wanataka summary of summary of summarization. Yaani ni rahisi leo mwanafunzi kusoma kitini kuliko mwambie akasome kitabu. Tumekaa ni wavivu kiasi kwamba hadi kuamka mtu anaona uvivu. Kula mwenyewe chakula chake mwenyewe, lakini bado anaona uvivu kwenda kula. Anaona bora aangalie movie akae na njaa kuliko kwenda kula akiutesa mwili wake. Kwa nini? Tumeendekeza sana uvivu, na uvivu ndio umelila hili taifa. Leo unaamka asubuhi unakuta watu wanacheza pool table saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni wanacheza pool table, wamekaa uvivu. Vijiweni kumejazana na watu kibao, yani stori nyingi zinapigwa lakini hazina maana yoyote. Kwa nini? Kuna watu fulani wavivu. Leo China tunaona wameendelea vile, lakini kwa ajili ya jamaa aitwa Mao, yeye alivyoona alivyochukua lile taifa, walikuwa wanaenda wote shamba, uwe si ni Muislamu, Mkristo, Mbudha, mwabudu miungu, hakuna kwenda kanisani, msikitini, wala wapi, wote ni shamba, na uchumi wao umetokea kwenye kilimo. Ila sisi leo watu wanatoka kwenye kilimo wanakimbilia huku. Kwa hiyo bado ushauri wangu namba 1 kwa vijana, waache uvivu, uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutenda, uvivu wa kila kitu. Yaani sisi ni wavivu kwenye kila kitu, sisi ni wavivu. Wavivu, alafu nataka tuwe na maisha mazuri. Na moja dalili ukitaka kujua watu ni wavivu, wanapenda sana starehe. Yaani watu wavivu ni wapenda starehe sana. Kwa hiyo ushauri wangu namba 1 kwa vijana ni uvivu. Lakini namba 2 ninachoweza kuambia wasome. Yaani unaposema kusoma, hamna mtu ambaye huwa nawaambia rafiki zangu kwamba hivi kuna dini ambayo haina kitabu? Kuna kampuni ambayo haina kitabu? Yaani kuna shirika ambalo linaanzishwa lina kitabu? Je, kuna fani ambayo haina kitabu? Kuna vitabu fani mbalimbali. Wanawaambia watu mpaka umalaya una vitabu. Yaani ukitaka kuwa malaya mzuri, kuna vitabu vya kuwa malaya mzuri. Ukitaka kuwa jambazi mzuri, kuna vitabu vya kuwa jambazi mzuri. Kila kitu kina kitabu, kila fani ina kitabu, hakuna kitu ambacho hakina kitabu. Lakini leo hii watu hawasomi vitabu, na wanavyovisoma haviwasaidii maisha yao, ndio udaku. Kila kitu kina kitabu. Taja fani yoyote, wewe nenda tu kaitumia hata kwenye Google, andika tu kitabu cha aina fulani, itakuletea tu pale, kwa sababu kila kitu kina kitabu, kila fani ina kitabu. Tatizo ni kusoma, ni kusoma. Ndio maana shemeji anakuambia nataka kuikomesha ile methali kwamba ukitaka kuficha kitu iwe kwenye kitabu. Sasa sisi nataka sasa hivi, yani kila mtu anasoma, unafikiri sema watu wanasoma, sababu kwenye kitabu inapanua ufahamu. Ufahamu unahitaji kula, kama vile tumbo linavyokula. We are what we eat, tupo hivi kulingana na vile tunavyokula. Sasa wewe umekula fulani kamfumania fulani, alafu unataka akili yako iwaze kufanya biashara kubwa, haiwezekaniki. Lakini akili yako unachokila, yani ufahamu unafikiria kuna unachokiona na unachokila. Unasoma hicho unachokisoma kwa sababu ulisikia au uliona au ulisoma. Uko hapa kwenye hicho chuo ambacho upo kwa sababu ulisikia, ulisoma au uliona mtu. Kwa hiyo chochote unachokisoma, chochote unachokitazama Kinaathiri mfumo wako mzima wa kufikiri.
Wow. Nadhani wewe kijana ambaye ni mvivu utakuwa umepata kitu kutoka kwa Mwalimu Makwaya. Unajua kuna wale wanatumia masaa 8 kuangalia movie. Fikiria kwamba huo muda ungeutumia kukuza kusoma vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia kupanua yale mawazo ambayo unayo, ungekuwa umeshafika wapi. Iwe changamoto kwako. Mwalimu Makwaya, unaiambiaje serikali iwasaidie nini nyinyi ambao mmethubutu?
Mi ushauri wangu kwa mkubwa kwa serikali namba moja, ningekuwa mimi ni waziri sasa hivi labda wa elimu, ningeformat mfumo mzima wa elimu yetu ya Kitanzania. Hiyo kwangu mimi ingekuwa ya kwanza, kwa sababu tuko hivi tulivyo kwa sababu ya mifumo, na mfumo ukishindikana hamna haja ya kuendelea nao zaidi ya kuubadilisha. Nitolee mfano, miaka ya nyuma wazazi wetu wenyewe wamesoma, wakiwa wanasoma ile elimu ya msingi walikuwa wanasoma masomo mengi. Kwa mfano uraia walikuwa wanasoma shule ya msingi, historia walikuwa wanasoma shule ya msingi, jiografia walikuwa wanasoma shule ya msingi. Lakini ukaja mfumo ambao ukaviondoa hivyo vitu vyote, ukaweka somo linaloitwa maarifa ya jamii. Kwa mfano mimi sioni faida ya maarifa ya jamii, kwa sababu ndani ya maarifa ya jamii unasoma jiografia, uraia, wakati mwanzoni wazee wetu waliweza kuvisoma hivyo vitu. Sasa hivi unasoma mpaka unamaliza darasa la 7 ndio unakuja kuikuta jiografia tena form 1 huko. Wakati mwanzoni wenzetu walianzia tangu chini, wamepanda nao mpaka wamefika huko. Mfumo wa elimu umebadilika, ikafika kipindi wakapangua physics na kemia ikawekwa sehemu moja, wakaona haitoshi wakarudisha, wakaondoa agriculture wakarudisha, wakaweka hivi. Kwa mfumo wa kwanza wa kufumua ni mfumo wa elimu. Kwa kama ni kuishauri serikali, kitu cha kwanza cha kuhangaika nacho ni mfumo wa elimu. Tunabadilisha sasa hivi ni matokeo. Input wanaziacha sasa hivi, namna ya kutoa matokeo. Division 4, sijui division 5, sijui GPA, merit nini, hivyo vyote ni matokeo badala ya kuhangaika na input. Sisi wachumi tunasema ili upate output kubwa lazima uchange input. Sasa watu wana change output wakitegemea itakuwa nzuri wakati input iko vile vile.
Wanasahau.
Kwa kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo serikali yangu cha kwanza cha kufanya ni kuchange input ili output iwe kubwa.
Stars in Campus.
Naona umekuja na vitabu. Nadhani ni moja ya kazi yako.
Yeah.
Inaitwa Msafiri na Mpitaji.
Moja ya vitu ambavyo ukinikosa navyo nimetembea, mimi ni mwandishi. Kwa lazima kuna vitu ambavyo lazima niwe navyo. Moja hapo nitatembea popote nitakuwa na kitabu au nitakuwa na karatasi sehemu yote lazima ya kuandika. Sasa sijatembea. Yaani lazima nitatembea, yani bora nikose vyovyote.
Wow. Na hela.
Nitatembea nakuwa na kitabu, nitakuwa na nini popote. Kwa sababu hizo mwandishi lazima nitakuwa na kitabu, lazima nitakuwa na peni.
Sasa.
Everywhere unajua mawazo yanavyokuja yanakuja kama mawimbi. Wimbi linavyokuja linavyorudi halitokuja lile tena. Kwa hiyo linavyokuja pale pale unaliandika ile wazo, baadaye unakuja unalifanyia kazi. Ndio maana mwandishi kutembea bila peni, ofa zote peni, huyo sio mwandishi.
Yeah. Ah, dada anatembea na vioo.
Lakini pia lakini nimebeba hivi, kuna sehemu naenda kuna watu wanavihitaji. Ni moja ya kazi zangu inaandikwa Msafiri na Mpitaji.
Yeah.
Nimeandika jinsi gani mtu atakuwa aishi, kwa sababu najua duniani yote tunapita. Unajua mtu anaitwa msafiri anavyoishi na mpitaji anaishi maisha fulani matamu sana, ni kwamba kuna vitu anavifanya anajua kwamba hapa hakai muda wote. Lakini sio hilo tu, msafiri anachokiwaza, kwa nini anaheshimu sana muda msafiri? Hata kama hana cha kufanya kule anakokwenda, ila kwa sababu anasafiri, gari ikiharibika njiani atakasirika tu, hata kama anaenda kulala nyumbani, kwa sababu kujali muda ni moja ya kitu cha msafiri. Kwa hiyo ni moja ya kazi ambayo imeandika Msafiri na Mpitaji, na vingine vinakuja.
Sasa.
Kinakuja kingine ambacho naweza kukitoa mwaka huu kinaitwa Ukitaka Kuwa Lazima Ufanye, To Be is to Do.
Ah, wow. Kwa hiyo itakuwa kazi yako ya pili, ni ya kwanza?
Hii ni kazi ya pili, hiyo itakuwa inakuja ni ya tatu.
Ya kwanza inaitwaje?
Ya kwanza nimeandika kuhusu mahusiano.
Ah, sasa nitakutafuta niweze kupata nakala zote.
Karibu.
Labda watu ambao wangependa kufahamu zaidi kukupata wewe una
Ya wanaweza kanipata, nina page Facebook nitasoma vitabu leo.
Okay.
Kikuta hapo ukitafuta unaweza kanipata, lakini niko mbioni kutoa website yangu na yenyewe itajulikana hivyo hivyo, Soma Vitabu Leo. Nitengeneza website ipo mwishoni kabisa, nafikiri mwezi unaokuja au miwili ijayo itakuwa iko tayari.
Sasa.
Lakini pia ukiingia kwenye Facebook tafuta Makwaya Emmanuel utanipata.
Stars in Campus.
Mwalimu Emmanuel Makwaya, tumefurahi sana kuwa na wewe siku ya leo.
Asante mama. Na mimi nashukuru sana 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 sana.
Nadhani vijana wenzio, jamii nzima inayotutazama imepata kitu kutoka kwako.
Kidogo.
Nikutakie kila la heri. Karibu tena katika kipindi cha Stars in Campus pale tukikuhitaji, uzidi kuwaambukiza kitu vijana wenzio.
Amina. Asante sana sana sana, nashukuru.
Karibu sana. Asante kwa kuangalia Stars in Campus. Leo nilikuwa na Mwalimu Makwaya Emmanuel. Nadhani umepata kusikia mengi kutoka kwake. Ameongelea vitu vingi sana. Mimi binafsi nimeweza kujifunza vitu vingi. Sijui wewe, ameongelea time management, uvivu. Jamani vijana, uvivu, tupunguze kulala. Ukitaka kupata nakala ambazo amekwisha andika, basi unaweza, ameandika uhusiano wa mtu na Mungu, ameandika safari, msafiri na mpitaji. Ni vitabu vizuri kabisa ambavyo vitakufanya wewe uweze kupata mawazo mengi zaidi. Na pia ukitaka kuwasiliana naye, wasiliana naye kwa kupitia namba 0717567500. Tutafurahi zaidi kama uta like page yetu ya Facebook na kusubscribe channel yetu ya YouTube. Ulikuwa nami Lidness Gelana. Bye.